Zamani katika gereza la kalenda mpya. Yaani bado wewe ni mtumwa, gereza lako la zamani liko vile vile, ila tu kalenda imebadilika. Ndio sababu leo tunapomaliza muhula huu wa mwaka, wewe ambaye umepewa neema ya kufuatilia kipindi hiki, utajua kwamba kuna vitu leo kiroho itabidi uachane navyo, kuna mizigo leo itabidi uweze kuiacha, kuna uchafu itabidi leo uoshwe, ili unapovuka kuingia muhula mwingine uvuke ukiwa mweupe kuliko theluji. Na hii tunaifanya kwa damu ya Yesu Kristo. Sisi hatutoi kafara za wanyama. Sisi hatutoi kafara za wanyama, za ng'ombe, za mbuzi, za kuku. Tunayo damu ya agano ambayo ina nguvu kuliko damu zote. Haijalishi ulitamkiwa balaa, ulitamkiwa laana, ulitamkiwa mikosi, kwa Yesu Kristo unapokea utakaso. Biblia inasema kwamba alifanywa laana kwa ajili yetu. Lakini unaweza ukasema, lakini mchungaji, kuna mtu alinitamkia maneno ambayo kweli nilimkosea. Kama kweli ulimkosea, ndio maana leo tunatoba. Unamuomba msamaha yule mtu, akikataa kukusamehe, mzigo umekuwa wa kwake, wewe unaondoka ukiwa mweupe. Mzigo unakuwa wa kwako pale ambapo wewe umekataa kuomba msamaha. Lakini kama kuna mtu alikutamkia laana yoyote ambayo kosa hilo hukufanya, Biblia inasema laana isiyo na sababu haimpati mtu. Kwa wala usibebe huo mzigo na hatia ambayo sio ya kwako. Umeona leo tuna suluhisho. Ulichokosea kwa haki, tumekuonyesha njia ya kwamba tubu, omba msamaha kwa mtu uliyemkosea, omba msamaha kwa Mungu. Lakini je, akikataa kunisamehe? Wewe uko salama, umenawa mikono, yeye ndiye anayebaki na mzigo wake. Lakini akikubali, umempata nduguyo, mnasonga mbele. Ni kitu ambacho umenenewa, ambacho hukufanya, bado kuna mlango wa kutokea. Laana isiyo na sababu haimpati mtu.